Yo, mambo vipi? Mtazamaji wa Vos Digital unaendelea kutazama pia wakati upenda kusubscribe akaunti yetu. Karibu sana bana kwenye Trending Stories uweze kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanahusu wasanii ENT yote ya kusini mwa Tanzania, unapata kuyafahamu mambo mengi zaidi. Mimi naitwa SJ Mkatoliki bana. Shout out to everybody ambaye ameweza kusubscribe, kufollow pia akaunti yetu ya Instagram, kufollow pia akaunti yetu ya Facebook na Twitter kwa kuandika Vos FM TZ. Na by the way, leo niko na one of the best artist, female artist, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kusini mwa Tanzania. And guess what? Leo niko na Wajay. Yes. So tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, kujua harakati zake za music, kujua vitu vingi sana. Unataka kumjua kiundani Wajay ni mtu wa aina gani? Take a look, utamfahamu kiundani zaidi. Tulia. Nilivyokuwa nimekupromise bana, tuko na Wajay huyu hapa. Wajay, mambo vipi?
Poa, freshi.
Uko fresh? Story kitani zinasema kwamba Wajay akiwa mtaani anavimba sana siku hizi, kawa star nini. Hivi Wajay alianzaje game na kuna ukweli wote kwamba Wajay anavimba?
Amna, mi sivimbi bwana. Labda kama hujanizoea unaweza ukahisi labda ni mtu fulani ambaye labda, lakini ukinizoea kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa eh?
Hamna mtu aliyewahi kunifuata labda nimuongeleshe au vipi nikagoma.
Wakati ndo unaanza labda wewe kutokea mtu akakuvimbia akakukazia na uliohitaji labda msaada wake, labda alikuwa labda producer au msanii mwenzako na vitu kama hizo.
Hiyo ipo, hiyo lazima, na ndo changamoto zenyewe. Kwa hiyo ile una fight kwamba mimi ngoja nimuonyeshe. Kwa hiyo una fight kiaina ili baadaye ukiwa sehemu fulani anaona kumbe nilikuwa namvimbia afu kumbe ana uwezo huu. Inatokea hata ile sometimes mtu anakuona tu for the first time anahisi, unajua kwa muonekano anahisi kama huyu mtu hamna. Unajua muonekano sometimes unakuwa au yani haumaanishi kile kilicho ndani. Kwa hiyo mtu anaona huyu sio, hamna, hajui kuimba. Lakini ile unaanza kuimba mtu ndo unashangaa miguno na nini.
Hatari sana. Wajay huu mwaka ngapi tangu ameanza game na yuko proud na vitu gani haswa tangu ameanza kufanya game ya music na nini, na ilikuwaje wakati anaanza?
Nahisi mimi nimeanza muziki since nikiwa mdogo sana, lakini kwa ile serious nadhani huu ni mwaka wa 11.
Mwaka wa 11.
Yeah, ni mwaka si unajua kuna stage. Yeah, hatujaanzia hapa kwamba eti tumeanza hapa pa tukaingia studio labda nini. Tulikuwa tunafanya muziki kanisani, tulikuwa tuna hivyo. Kwa hiyo ndo tukatoka kwenye hapa tunaenda sehemu nyingine, tukaenda kwenye mafunzo mengine ya muziki. Mpaka sasa katika kutafuta tafuta unakuta umedondokea sehemu fulani tena.
Oh yeah.
Unaendelea na muziki.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi katika hiyo miaka 11 ambayo ndo ulianza kufanya mpaka leo unafanya, nini ambacho kinaendelea kukupa nguvu ya kuendelea kufanya muziki? Ili hali sasa hivi soko kikwetu kwetu kusini mwa Tanzania wasanii wa kike wamekuwa ni wachache sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Yaani ukitaja wale ambao wanapambana utamtaja labda Pressure, utakutaja wewe. Hii ikoje kwako? Nini ambacho kinakupa nguvu ili hali changamoto ni nyingi zaidi kwenye game?
Nadhani kitu kinachonipa, niseme kinachonipa moyo ni niseme ni talent yangu mimi na kujiamini pia. Ya, na kufanya kazi kwangu kwa bidii. Nikiangalia kule nilikotoka na mpaka sasa ni parefu na ni mafanikio makubwa sana. So kipindi kile yani nilikuwa sijui hata pa kwenda. Yani nilikuwa sijui naendaje lakini unajua ni kitu kizuri sana ukijitafuta na ukajipata. Sasa hivi ninafanya muziki wa live.
Oh yeah.
Nadhani hapa ni sehemu ambapo nimejipata.
Oh yeah.
Niseme ile unajitafuta, unafanya hiki, unafanya hiki, mwisho wa siku unakuja kujipata, kumbe hapa ndipo panaponifaa. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Sounds good. Katika yote ambayo umeendelea kuyazungumza, je, na vitu vingi sana vya kukuuliza, lakini kutokana na jinsi ambavyo inabidi tu balance time na vitu kama hizo, inabidi tuzungumze machache. Wajay mara nyingi akiwa maskani, vitu gani huwa anapendelea kufanya labda, na akiwa kwenye harakati zake za music, ni vitu gani huwa hapendi kufanyiwa, na akifanyiwa sasa vikamtoa kimchezo kabisa, akaamua hata airishe, kama baba yuko studio, airishe session aje siku nyingine kwa ajili ya kurekodi na vitu kama hizo. Tuanzie nyumbani, unapenda nini?
Nyumbani kawaida nafanya zile kazi za nyumbani. Si unajua mimi ni mwanamke. Nafanya zile kazi za nyumbani kawaida, nakuwa na time ya kufuatilia miziki inayoendelea sasa hivi, miziki inayokuja ambayo ipo kwenye nanili sasa hivi. Na kama ni kukariri, si unajua nafanya muziki wa live. Kwa muda mrefu natakiwa niwe na listi mpya. Kwa hivyo nakuwa na muda wa kukariri nyimbo nafanya vitu vingine kama vya kudesign, baadhi ya vitu na huwa na design pia.
Oh yeah.
Ya, kwa ndo hivyo.
Siku nzima nikiwa nyumbani, na hivyo ikifika labda jioni ndo kama hivyo nitakuwa kwenye kazi. Yeah.
Tukija upande wa pili sasa huko sasa, labda umeenda hivi kwenye mambo yako sasa ya kazi, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakutoa kimchezo pindi ambapo vinaenda sivyo na upendelei, labda ni vitu gani haswa?
Sipendagi dharau. Yaani dharau kwa kweli, hujui nilikotoka, haujui nikoje, nimefikaje pale, then labda unaanza kuongea maneno ambayo sio. Huwa sipendelei. Yaani ninaweza sawa, yani huwa najikaza kutokana na kwamba ni kazi yangu, siwezi nikaahirisha nikaondoka, lakini huwa najisikia vibaya sana. Na ukiangalia mimi ni mwanamke pia, si unajua sometimes kule tunakoenda kuna vitu vingi. Unakuta labda mlevi anakuja anafanya hivi, unakuwa haupendi, lakini ndo kazi. Ila nafanya kitu ambacho kinamuonyesha kwamba hapendi. Na pia wale walionizunguka nashukuru Mungu wananisaidia kwa sababu wanajua mimi ndo mwanamke peke yangu niko pale.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna yoyote huwa wananilinda kusema kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Upekee wa Wajay pamoja na wasanii wengine, yani mtu anaweza kana kutazama sasa hivi anataka kumjua Wajay. Wajay, mtu anapotaka kumsikiliza, unadhani mtu anapaswa kuzingatia kwenye maeneo gani kwenye mziki wako haswa? Yani mtu sawa, huyu ndo Wajay, lakini anataka kukujua zaidi vitu vyako extra kwenye muziki ambavyo unadhani mtu mwingine hana nje ya talent. Ni vitu gani ambavyo mtu akitaka kufuatilia unaweza kumshauri kwamba akuzingatie kwenye maeneo gani hasa? Kwa sababu kila msanii huwa ana ubora wake kwenye maeneo yake. Wewe ni yapi hasa kwenye muziki?
Kusema kweli niseme tu ni sauti, ni uwezo wa sauti nilionao. Ya, na kuweza kuimba live. Unajua sio kila mtu anaweza kuimba live.
Sure.
Mtu anaweza akaa akirekodi sauti unayoiona inavyotoka. Yaani wewe mwenyewe unasema huyu ni hatari, lakini mpe mic mwambie aimbe na vyombo live ni msala, unaweza ukakimbia. Kwa kitu kikubwa kuweza kufanya muziki live na ukatoka kama unavyosikika nikiwa hata na rekodi.
Yeah.
Nadhani ni kitu special pia.
Kumekuwa na wimbi la watoto wa kike kuwa wachache kwenye game. Labda mtoto wa kike ndio sasa hivi labda amekuona, anakufuata DM kwenye Instagram yako. Dada Wajay bana, mimi napenda mziki, natamani mimi niwe mwanamuziki mzuri kama wewe ambavyo umekuwa unafanya. Kitu cha kwanza kumwambia, utamwambia nini? Ili hali kuna changamoto nyingi kibao, yani ziko nyingi sana, yako mambo mengi ambayo yanatokea, rushwa za hapa na pale, lakini still wewe umeendelea kupambana, umeendelea kuwepo kwenye game. Nini ambacho utaweza kumwambia?
Mi kwa kweli nitakachomwambia ajiamini yeye kama yeye. Kama ana talent aamini katika talent yake. Yaani asikubali hiyo kuimba kwake, yani kutumike kwa mtu mwingine apatumie kwa ajili ya mambo yake binafsi. Yaani aamini katika talenti yake na ajiamini yeye mwenyewe kwamba kuna siku atafika nilipofika mimi. Kwa sababu mimi pia nimepitia changamoto nyingi. Siwezi nikasema hapa nikikaa hapa nikieleza nitaeleza mpaka jioni, lakini ni changamoto, yani changamoto nyingi nikiwa kama mwanamke. Lakini still niko hapa na bado naendelea kufight.
Oh yeah.
Kwa hiyo hajiamini yeye kama yeye mwanamke kwamba anaweza, naamini katika kipaji chake na si vinginevyo.
Oh yeah. Labda nini ambacho sasa ungependa kuambia fans wako, tutegemee vitu gani ambavyo vinakuja kutoka kwa Wajay very soon, kwa sababu mambo mengi sana watu wamekuwa wanasema Wajay bana anajikita zaidi kwenye band siku hizi, anapenda sana live. Of course unapenda live na unaitendea haki, lakini kwenye Bongo Flava ni kama unatutenga hivi. Labda hii ikoje na ungependa kuambia nini watu ambao wanakufuatilia pia kwenye muziki sasa?
Vipo vitu vingi. Sema tu ni ile kutulia na kuviachia. Si unajua kuna ile pia ile niite kufanya nini? Unatakiwa umetulia. Sio una nani, umeachia nyimbo umeiacha huko umeenda na mambo mengine.
Umeenda tu eh.
Ya, lazima iwepo namna. Kwa hiyo ni muda wa kutulia tu na kuachia vitu.
Oh yeah. Oh yeah.
Vitu vipo vizuri mno. Ni muda tu wa kutulia na kuviachia tu.
Oh yeah.
Yeah.
Swala muda tu mshikaji wangu, chukua hiyo kutoka kwa Wajay, tuko naye leo hii afu tumepiga naye mastori kibao. Mtu atamani sasa kumfuata Wajay YouTube pale, anataka kwenda Instagram akafollow, anataka kwenda labda Twitter pia akafollow, YouTube wa subscribe, lakini pia mitandao mingine. Wajay anapatikana vipi na booking wazi na kuwaje mtu anapomtaka Wajay aweze kufanya naye kazi, kwa maana ya kwamba kukutoa labda kwenda kwenye bendi au anahitaji kufanya naye kazi kama msanii kama solo, utaratibu huo unakuwaje hapo?
Yeah, of course kama mtu kwa sasa hivi sina useme labda kuna management au vipi. Kama mtu anahitaji kufanya na mimi kazi, nadhani mawasiliano yapo yanapatikana. Kwa hiyo atakapopata mawasiliano tukitafutana sawa, tutafanya kazi. Na pia kwenye Instagram napatikana wj_official_tz, YouTube napatikana Wajay Official pamoja na nani mitandao mingine yote napatikana Wajay Official, isipokuwa tu Instagram ndo wajay_official_tz.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa, labda kwa namba ya simu, WhatsApp nini nini?
0752 619 325. 0752 619 325.
Oh yeah. Sawa bana, hapo alikuwa ni Wajay. Thanks for your time. Big up yourself. Tumeweza kuenjoy story kutoka kwake. Wewe unapenda nini kutoka kwa Wajay au unadhani nini kifanyike ili mziki wetu wa Swax, mziki wetu wa kusini mwa Tanzania uzidi kukua zaidi? Endelea kuroll na sisi. Shasing sana kwa Misri Mwasenga nyuma ya kamera. Mimi ni SJ Mkatoliki, tumemaliza hiki hivyo. Endelea kufuatilia Vos Digital, subscribe, mazuri mengi yana come through. Au sio? Ni follow nami ni Mkatoliki Official kwa Instagram. Bye bye.